Kama kuna jambo ambalo lilitikisa ulimwengu, lilileta mfadhaiko mkubwa, basi ni anguko la mwanadamu. Wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa walipoanguka katika dhambi, walileta huzuni mbinguni, walileta huzuni katika ulimwengu wote. Anguko la mwanadamu lilikuwa ni la kutisha sana, liliumiza kwa sababu mwanadamu alikuwa amechagua kufa, alikuwa amechagua mauti ya milele. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna huzuni kubwa, vinubi vilikuwa kimya mbinguni pale Adam alipokubali kula matunda ambayo Mungu amesema usile. Na hii ni fundisho kubwa. Dhambi ina matokeo mabaya. Ilileta huzuni, huzuni kubwa katika mbingu, ilileta masikitiko makubwa. Dhambi iliharibu mpango wa Mungu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu aishi milele, mwanadamu akae mbali na dhambi. Ulikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu asione ubaya wowote, lakini kwa sababu ya anguko la mwanadamu, dhambi ikaharibu mpango wa Mungu. Dhambi ikaharibu kabisa, ikaharibu kabisa rehema za Mungu. Bwana ni mwema sana. Hata hivyo, baada ya anguko la mwanadamu, Mungu aliandaa njia ya kumkomboa mwanadamu. Yesu alisema ya kwamba nitakwenda nimkomboe mwanadamu kupitia damu ambayo itamwagika pale msalabani. Unajua ndugu yangu mpendwa, dhambi inasamehewa kupitia damu. Bila damu hakuna msamaha wa dhambi. Yesu alimwaga damu yake msalabani ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kuokolewa. Hiyo ni habari njema, habari yenye furaha, habari yenye matumaini. Tuna nafasi ya kuweza kuokolewa kwa sababu Bwana alimwaga damu yake msalabani ili aweze kutukomboa, aweze kutuweka huru, aweze kutupatia amani katika maisha yetu. Unaposoma Injili ya Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwana ili aweze kutukomboa kutoka katika dhambi. Na hii ni habari njema kwa wote ambao watakubali kupokea msamaha. Msamaha upo bure, lakini ni pale ambapo tunakubali. Dhambi ilileta huzuni. Kwa mara ya kwanza Adam akaona majani yananyauka, maua yananyauka, akaona kifo. Mwanawe wa kwanza akamuua mdogo wake Kaini, akamuua Habili. Dhambi ikaleta matokeo ya huzuni kubwa. Lakini ndugu yangu mpendwa, habari njema ni kwamba yupo mwana kondoo wa Mungu ambaye alibeba dhambi, alibeba dhambi ya ulimwengu, na kupitia huyu tunapata nafasi ya kuweza kuokolewa. Ahimidiwe, afurahiwe huyu ambaye anastahili ibada na heshima, sifa na utukufu vimrudie yeye. Haleluya! Mbingu yote na anga litangaze sifa na utukufu wake. Bwana akubariki ndugu yangu mpendwa, unapotafakari neno hili na kuchukua hatua ya kuikataa dhambi, maana yupo Bwana ambaye alitukomboa kutoka katika dhambi kupitia damu yake ya thamani pale msalabani. Mungu akubariki.